Ogendererete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Tuko hapa tumepata mmoja wetu hapa ambaye ni mwanasiasa anaitwa Mark Anthony. Lakini hapo nyuma alipata ajali kidogo, Mungu amemsaidia siku ya leo ako hapa. Leo ilikuwa siku ya kupiga kura, na naamini kwamba ana yale mawili ambayo atawaambia wale voters wake ambao wengine walikuwa wanamtakia mazuri, Mungu akamsaidia. Kwa hivyo ningependa ujiintroduce na utuambie chama chako na ukaweze kuongea jambo moja labda kwa wale wapigaji kura wako jameni.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mheshimiwa Mark Anthony Maisibo Mbaye. Nimezaliwa katika jimbo la Kisii na mimi ni mwanasiasa natafuta kiti cha MCA katika Kisii Central Ward. Kwanza kabisa nashukuru kwa wale wote ambao wamepiga kura siku ya leo. Asanteni sana. Chama yangu ni Democratic Party of Kenya, alama ni taa. Hiyo chama ni ya Kibaki ilikuwa, na mnajua ya kwamba Kibaki alifanya maendeleo sana. Economy ilikuwa vizuri zaidi. Ukilinganisha na kwa sasa, economy imekuwa mbaya sana. Unga imeenda juu. Ndio maana sasa siku ya leo tumepiga kura, mnipigie kura watu wa Kisii Central Ward, marafiki, majirani wote. Mimi naomba ya kwamba mnipigie kura ili uweze kupata everything to be good. Kwa wale ambao walipiga kura nawaambia asanteni sana, na kwa wale ambao bado hawajapiga kura nawaomba kwa heshima, tafadhali tokeni kwa wingi. Kura yako ni kura yako na everything ni maisha yako. Kuanzia kesho tumebadilika sasa. Mungu awasaidie. Kwa wale ambao wananiangalia kwa ma TV and everybody, kindly vote for me, vote for me, vote for me.
Thank you so much mheshimiwa. Kwa hivyo tunaona ana matarajio makubwa sana na naamini mambo yataenda vizuri, na nawaomba sana wale ambao marafiki zake hamjatoka nje, jameni, toka njoo mumpige kura, mumsupport, naye anawategemea, naye aje kuwa mtu wa maana hapo mbeleni. Tunashukuru sana na tunakutakia mazuri mheshimiwa.
Ya, asanteni sana na nasema ya kwamba unajua kuna wale wengine wanasema ya kwamba eti wamepiga kura na hawajasaidika. Wewe toka piga kura na utapata usaidika. Thank you.
Kwa majina ni Okongo George. Mimi kitu yenye tutasema, tuliamkia asubuhi tukakuja kwa hii exercise na naona sasa hii exercise inaisha, na kura ya Baba sasa tunachunga na kura ya Simba. Tunajua ikitarajiwa, mtarajiwa, gavana mtarajiwa ni Simba na president mtarajiwa ni Raila. So mimi sina mengi ambayo nitasema, ninasema Mungu awabariki tu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rosemary, nilikuja hapa saa 9 asubuhi, niliamka majogoo. Tumepiga kura, tumekaa hapa sasa inaelekea saa 11, tunalinda kura zetu. Hatuwezi toka hapa mpaka kura zihesabiwe ziishe. Nimeshatumana kuni, tunaenda kupika pale, tunalala hapa tukilinda kura zetu. Asanteni.
Haya, ningependa labda nikuulize maswali mawili hivi mama. Ulituambia unaitwa majina sawa vizuri. Unaonaje turn up ikoje hapa maeneo haya?
Turn up kulingana na hisia zangu venye naona upande wa president siwezi predict, lakini baba anaweza chukua, baba amechukua gini wasekao tena upande wa ugavana Simba amechukua.
Watu wamejitokeza kweli kweli kwa kupiga kura.
Watu wamejitokeza kwa wingi sana toka asubuhi, tumekaa pale, line ilikuwa mpaka huku chini. Sasa ndio wamepungua pungua kidogo, ukiona huku pande hii watu wamekaa wametulia sawa, wanangoja kura. Lakini upande hii line pia imepungua kidogo, though asubuhi walikuwa watu wengi sana.
Kwa hivyo una matumaini makubwa sana.
Niko na matumaini makubwa, ndio maana siendi kwa nyumba. Mimi leo nalala hapa.
Mmekesha hapa usiku wote.
Nimekesha usiku wote na bado nitakesha. Siendi kwa nyumba baba.
Unawaambiaje wale ambao hawajatokea waweze kupiga kura?
Wenye hawajatokeza kupiga kura saa bado muda bado iko, wajitokeze kwa wingi. Kila mtu silale na kura yako. Miaka 5 ni mingi. Chagua mwenye unataka. Miaka 5 sio siku 2. Usije kujuta baadaye sababu ya kura yako. Toka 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 saa hii, saa bado na mvua hakuna.
Kwa hivyo tusiangalie pesa sasa hivi, tuangalie miaka mitano inayokuja.
Tusiangalie pesa, angalia mtu. Unajitokeza kwa kupenda mtu, sio pesa yake. Saa hii sasa tutaki pesa. Kujitokeza kupigia mtu kura, sio chama, mtu binafsi mwenye unajua atafanya kazi, mchapa kazi.
Kwa hivyo wewe umepiga kura?
Mimi nimepiga kura, hata ndio hii alama yangu ndio.
Umeshapiga?
Niliamkia majogoo.
Uliamkia asubuhi? Na wale ambao umeweza kupigia, una matumaini, matarajio makubwa kwao sana?
Niko na matumaini makubwa sana, ndio maana niko hapa. Niko na matarajio makubwa sana. Especially upande wa MCA.
Wa MCA.
Wa MCAs hapa Kisii Central.
Una matumaini makubwa.
Niko na matumaini makubwa.
Thank you. Tumesikia mama ana matumaini makubwa sana na amesema kwamba watu wamejituma sana kwa sababu ya kupiga kura, hata ingawa sijaona tana brown kama iko sawa vile, naona Iko chini kidogo.
Iko sawa. Iko sawa, watu wamemwaga mwaga mchana mchana. Asubuhi ndio walikuwa wengi tena wakapungua. Lakini jioni jioni tena wamemwagika sasa.
Kwa hivyo kumaanisha hili zoezi linaweza likaendelea hata usiku.
Hati ende mpaka asubuhi, mimi niko hapa baba.
Kwa hivyo lako la msingi si eti kusubiri waweze kutoa matangazo ama watoe taarifa vile ambavyo yule labda amekuwa mshindi, bali hata ikichukua muda mrefu bora kura zipigwe, kila mtu aweze kujitokeza na kila mtu apewe.
Hata kama itasogezwa mpaka saa 2 usiku, kila mtu apewe nafasi ya kupiga kura.
Kweli.
Yes.
Okay, tunashukuru sana. Tumesikia kwamba vile mama amesema kwamba amekesha hapo, amekuwa hapo usiku wote kuhakikisha kwamba kura zinapigwa vizuri na hakujakuwa na vurugu hapa, si ndio?
Hakujakuwa na vurugu hapa.
Hali ya usalama iko sawa.
Usalama iko sawa, maskari wetu wako wametulia tu, hawana fujo. Na wananchi pia wamejitokeza vizuri, hawana shida mingi leo.
Hawana shida mingi.
Wako na amani.
Tunashukuru sana mama, na tunaamini Mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana. Asante.
Thank you so much.
Okay, thank you.
Pia tuna kaka yetu hapa ambaye pia ni kama aliraukia asubuhi sana hapa, tunaona hata macho yana usingizi kidogo. Kwa hivyo amekuja hapa pia kuhakikisha kwamba anachagua kiongozi ambaye ni wa matarajio ama yule ambaye hawezi kumfeli siku za kesho. Ndugu, ningependa labda utuambie majina na utuambie hali jinsi ambavyo ilivyo hapa tangia asubuhi zoezi hili lilipoanza. Karibu.
Thank you my brother. Kwa majina naitwa Paul. Kwa majina naitwa Paul Otieno. Kura niliamkia asubuhi saa 12 nilipata nikisapiga kura. Bara kwa sasa hivi naona tu watu bado wanaendelea kupiga kura. Naona leo watu wamejitokelezea kupiga, na nashukuru Uhuru Kenyatta kufunga maduka. Duka zimefungwa hadi supermarket hazifanyi. Watu wametoka leo wamepigia baba kura. Niko na hakika baba atapita this round, hatalia na mtamuibia, na tunachunga kura yetu. Hiyo ni haki yetu. Hata warushe tear gas, hiyo ni pesa yetu, ni pamoja ni haki yetu. Tunafanya nini? Tunangoja. Thank you. Naomba tu vijana tuongoje jibu ambayo inatoka kwa IEBC, watupe jibu, tusirushe mawe, tusipigane, tusirushe maneno, vita itatusaidia. Na viongozi ambao wataenda, tafadhali tunawaomba, hizi vitu ambazo zimeenda juu, uchumi imeenda juu, mtuangalie, hatujawapeleka huko muende mfurahie, muweke vitu kwa mfuko zenu, mkumbuke nyuma pia. Ni hayo tu.
Umepiga kura mwenyewe?
Ndio, nilipiga saa 12.
Ulipiga asubuhi sana?
Yeah.
Ningekuuliza labda kwa upande wa vijana, akina mama, akina baba, vile umekuwa hapa tangia asubuhi. Je, ni akina nani ambao umeona kwa kweli wamejitokeza sana kwa wingi?
Wamama na wazee wametoka kwa wingi. Vijana hawako. Vijana ni mdomo tu, lakini hawana kura, wanalala.
Kweli?
Lakini kura ni wamama na wazee. Vijana wawache kuchezea wenye siasa.
Kwa hivyo vijana wanaongea tu pale nje, lakini hawaji kupiga kura.
wanapiga tu mdomo nje, lakini Hawaendi kupiga kura. Sisi tumeongoja hapa toka 6 hadi saa hii na bado tunangojea. Tunangoja samaki inatoka Kisumu, tutakula hapa.
Kweli kweli.
Yeah.
Tumeona kwamba kaka amefurahi sana na tumesikia changamoto iko hapa kwamba vijana hawajakuja kweli kweli kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hivyo akina mama ndio wako wengi hapa, akina baba ndio wamefurika hapa, wamepiga kura. Naona akina mama wameketi hapa. Vijana jameni, mko wapi? Pia kijana mwenzenu hapa anawashauri kwamba muje mpige kura, maana nyinyi ndio mtalia kesho kusema kwamba hey, mara tulichagua fulani, mara tulichagua, lakini utakuwa unapiga kelele bure na hukuchagua, hukujitokeza kupiga kura. Kwa hivyo unawashauri wafanye nini?
Wakuje wapige kura, ama mwenye hana ID ajaribu.
Ajaribu.
Mwaka ambao inakuja apate kama kuna ID.
Kwa hivyo hatutaki turudie yale mambo yaliyopita.
Hapana, hiyo yenye mpita imepita. Tuangalie maisha yetu. Sisi ndio tunaangalia maisha. Hao wenye wanakuja, hao wenye wanachaguliwa, wanaingiza tu vitu kwa mfuko wanaenda. Hii ni kura ambayo inakuja after 5 years inaenda. Jamani, tutoke. Hii maisha yetu ndio tunaangalia na maisha ya watoto wetu wa kesho. Thank you.
Kweli. Haya, tunashukuru sana kwamba rafiki yetu kutoka kule Ujaluoni pale chini amekuja hapa, amesema kwamba anaona raundi mambo hayataharibika, hakutakuwa na wizi. Kwa hivyo tunaamini kwamba hakutakuwa na mambo kama hayo, vile kutoka asubuhi hatujasikia mambo hivi na hivi yakitokea. Tunaamini kwamba kura hizi zitaisha salama salimini na tutapata kujua ni nani kiongozi wetu ambaye hatutalia tena, hatutajutia. Kwa hivyo tunaamini hamna kujutia katika zoezi hili na mambo yatakuwa mazuri sana. Asanteni.
Haya, karibu tena kwa kipindi hiki. Niite Salimu Abduli ama ukipenda mwana wa Abdala. Ni kutoka maeneo ya Kisii School na tumeeja hapa kama wana Mwamogusii. Na hapa ndipo mahali ambapo panafahamika kama Tallying Center. Ninakuarifu kwamba kufikia sasa hivi naona baadhi ya waheshimiwa wameendelea ama wamefika katika maeneo haya, kumaanisha kwamba baadhi ya vituo vingine vimeweza kumaliza zoezi hili la kupiga kura za mwaka huu. Kwa hiyo ninaona kwamba wengine wanaendelea kujiandaa, wamejiandaa kweli kweli, mambo yameimarishwa hapa vizuri na hata masuala ya usalama yameweza kuratibiwa hapa kweli kweli. Kwa hiyo hamna vurugu na tunaamini kwamba hakutatokea na vurugu zozote katika maeneo haya. Kwa sababu unapoangalia katika sehemu yangu ya hapa nyuma, hiki ndicho kijumba ambacho tutaweza kufanyia ama ambapo matokeo ya uchaguzi wa wakati huu ama wa mwaka huu yataweza kupeperushwa moja kwa moja pamoja na wale ambao ni wana IEBC. Kwa hiyo mambo yamewekwa vizuri kweli kweli katika maeneo haya, na hivi muda ambao sio mrefu tutaendelea kukufahamisha na tutakuwa live moja kwa moja ili tuweze kukufahamisha na ukaweze kufuatilia yule ambaye upo kule nyumbani kwenye runinga ambaye unafuatilia na kujua haswa nini kinaendelea katika maeneo haya. Nilikuarifu kwamba tuko katika maeneo ya shule kuu ya Kisii School ambapo ni Tallying Center kutoka kwenye kaunti ya Kisii. Na kwa muda ambao hautakuwa mrefu sana, maana naona tayari wale ambao walikuwa wanahusika katika mazoezi haya wameweza kuwasili katika maeneo haya. Baadhi ya waheshimiwa ambao wamewasili hapa, tutakuwa tunakuletea moja kwa moja matukio haya na tutakuwa na live. Kuna wale ambao watakuwa wanakufahamisha haswa ni nini ambacho kitaendelea kushuhudiwa katika eneo hili la Kisii School. Kwa hivyo bila kukupeleka mbali, vile ambavyo nimekuarifu, tutakuwa tunafanyia masuala yote kutoka maeneo haya na tunasubiri, tunapoendelea kusubiri ili vituo vingine viweze kumaliza zoezi hili la kupiga kura, tunaendelea kukufahamisha na kukutaarifu kwamba masuala ya usalama yameimarishwa kweli kweli katika eneo hili na kuna utulivu na anga limetulia kweli kweli. Asante na tutaendelea kukujulisha mengi zaidi. Niite Salim Abduli ama ukipenda mwana wa Abdala. Waweze kutuambia haswa nini haswa kimekuleta katika maeneo haya. Karibu.
Kwa majina naitwa Kevin Douglas Kiyondi, natoka sehemu za Keumbu Ibeno Ward kutoka Nyabisabo. Kitu yenye imenileta huku, nimeona uongozi yenye tulikuwa tunachagua viongozi hii siku ya leo. Yaani nimeona furaha tele tele juu vile hii uongozi watu wamechagua, hii ni uongozi ya amani. Saa tuko hapa tunatulia, tupewe majibu, tupate tuwe na amani, alafu turudike.
Thank you so much ndugu. Tumesikia kwamba vile ambavyo umetuarifu ameja hapa kwa ajili ya kupata majibu. Kwa hivyo yuko katika hali ya furaha ambayo haiwezi ikapimika na anasubiri majibu haya kwa hamu na hamu. Shukrani sana ndugu.
Asante.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.